KTN News.
Na taarifa tutakayozidi kuifuatilia. Poleni kwa msiba uliowafika. Wakazi wa eneo la Uyombo, kaunti ya Kilifi, leo wamepata fursa kukutana na kamati ya mazingira, misitu na madini ya Bunge la Kitaifa kuelezea masikitiko yao na mradi wa nyuklia unaotekelezwa eneo hilo ambao utagharimu shilingi bilioni 500. Kamati hiyo ikiongozwa na mbunge wa Baringo Kusini Charles Kamuren iliapa kuwahusisha wakazi hao kwa kikao cha pamoja na mawaziri Aden Duale wa mazingira na mwenzake Opiyo Wandayi wa Kawi ili kamati hiyo ipate hali halisi ya mradi huo. Wakazi hao walielezea kamati hiyo manunguniko na masaibu yao mbele ya vyombo vya usalama ambao wanalinda maslahi ya wawekezaji wa nyuklia, wakisema kuwa wengi wao wameumizwa na wengine kukamatwa na kushtakiwa ilhali walikuwa wanatetea haki zao.
Tuzitafute zile 500 billion walikuwa wamezipangia huu mradi hapa Uyombo. Hii 500 si inatutosha? Sasa mimi na wewe ni tutaandika ule mgao wetu, ule mtambo ambao tumekataa, nuclear haitakikani Uyombo.
Msiache hii maneno ya kupiga kelele kwamba nuclear isije hapa. Msiache hiyo maneno. Mnanielewa? The more the pressure, the more government listens.
Msingi wa katiba ni public participation. Kwa hiyo kama mumekataa nyinyi, hii mradi ifanye nini? Iende.
Nilipojua hawa wanatudanganya, nikarudi tena nikawaambia wale ni waongo. So sitaki nuclear. Kuanzia hapo mpaka leo sitaki nuclear.